Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Hapa ni katika shule ya Rockland iliyopo hapa wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, maeneo ya Ngaramtoni. Nilichokuja leo kufuatilia katika shule hii ni kufahamu namna jinsi watoto ambavyo wanachukua tahadhari dhidi ya COVID-19 na maelekezo ya serikali yaliyotolewa. Kwa hiyo tukataka kufahamu kidogo namna ambavyo wanafanya, lakini tutazungumza na wanafunzi pamoja na walimu kujua nini ambacho kinafanyika katika shule hii kuhusiana na tahadhari za COVID-19. Naitwa Alphonse Kusaga, karibu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emiliana Obedi na nasoma kwenye shule ya Rockland, niko darasa la 7.
Sawa.
Korona ni ugonjwa unaoathiri mapafu na tunatakiwa tukae mita 1 kwa kila tunayeongea naye.
Okay.
Tunatakiwa tuoshe mikono yetu kwa maji tiririka, pamoja tutumie takasa mikono.
Okay. Na wewe kama wewe unachukuaga tahadhari gani nje na haya ambayo umeyataja?
Natumiaga takasa mikono, natumia maji tiririka kuosha mikono yangu baada ya kuingia shuleni na kutoka darasani.
Okay. Na muda wote mimi naamini unaishi nyumbani, na kule nyumbani huwa unawaeleza nini kuhusiana na corona?
Nao pia nawaambia Korona ni ugonjwa unaoathiri mapafu kama nilivyokuambia mwanzo.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dorcas Godbless. Nasoma darasa la 6 shule ya Rockland. Nilihisi Korona ni ugonjwa hatari sana ambao unaambukiza kwa haraka kutumia hewa na mapafu kama tunavyoongea.
Unaiambia nini jamii ambayo inakutazama kwa sasa kuhusiana na watoto wenzako pia na hili?
Naambia jamii wachukue tahadhari, wakae mita 1 na pia wanawe mikono kwa maji tiririka. Huwa ugonjwa unaweza kuambukiza kwa haraka usipochukua tahadhari.
Okay. Na walimu wenu mnapokuwa shuleni au madarasani wanawaambia nini?
Wanatuambia tujitahidi kuchukua tahadhari za Korona ili zituepuke huu ugonjwa.
Hii ilitolewa mwongozo na serikali kwamba shule hizi wanafunzi ambao wana chini ya umri wa miaka 8 wasivae barakoa, lakini huyu ana zaidi ya miaka 8, kwa hiyo nao wanachukua tahadhari wanapokuja shuleni. Habari ya kwako brother?
Nzuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Ni corona tu mpaka mzee mpaka unavaa kwenye macho huku. Unaitwa nani?
Abdullah Abubakar.
Unapokuwa darasani sasa huwa unafanyaje ili kujilinda zaidi?
Darasani ili nikipiga chafya natakiwa nitumie kiwiko changu, ndio, na kukaa mita moja na wenzangu, na kama tutakuwa tunacheza na hakikisha niko mita moja na mtu kama ni rafiki yangu au amevaa barakoa.
Kwa hiyo unapiga chafya, hebu piga sana. Kwa hiyo unapiga zako namna hii.
Yes.
Na barakoa unabadilisha kila baada ya muda gani? Ama unaipiga tu siku nzima?
Nabadilisha baada ya lisaa moja au masaa 3.
Unabadilisha.
Ndio.
Kwa hiyo uko salama kabisa.
Niko salama kabisa.
Kwa hiyo na unatumia na sanitizer na nini na nini?
Natembea na sanitizer na kama hapa shuleni tuna maji tiririka kila mahali, milangoni, madarasani, ofisini tuna maji tiririka na sanitizer.
Na mnapokaa darasani kule, mmekeep distance ya madawati?
Ndio, tumeweka distance ya mita 1.
Mita moja moja.
Ndio, kila mtu.
Deborah, mambo?
Poa.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 7.
Darasa la 7. Shule ya Rockland.
Ndio.
Kwa hiyo unatarajia kuwa nani siku za mbeleni?
Natarajia kuwa daktari.
Daktari wa baadaye.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie daktari wa baadaye kwa miaka nadhani kama 15, 16 ijayo ama 20. Nadhani pia madaktari ni watu ambao wanapambana na tafiti za hapa na pale kuhakikisha kwamba wanajua hata chanjo na vitu kama hivyo. Wewe kama daktari ambaye unajiandaa lakini bado unasoma, malengo yako hasa unajiwekaje salama hasa katika gonjwa hili la COVID-19?
COVID-19 ilitokea mwaka wa 2019 na taarifa hizo zilisambaa dunia nzima. Na mimi hapa ninavyojikinga na COVID-19, kwanza nilivyopata taarifa nilifuata sheria zote ambazo serikali walituagiza tuzifuate. Mojawapo ni kunawa mikono na maji tiririka. Ya pili
Kila mtu anapokohoa au kupiga chafya lazima atumie kiwiko chake au mkono wake kuzuia. Ya tatu ilikuwa ni kutumia barakoa. Ya nne ilikuwa ni kutumia vitakasa mikono kila tunaposhika vitu ambavyo vimeshikwa na watu wengine. Hizo tahadhari zote tulizichukua sehemu zote, nyumbani, shuleni, kanisani, kila sehemu tulipokuwepo.
Na wewe hili limekutengenezea ujasiri kwa kiasi gani?
Kwanza niliamini kwamba Korona sio kila mtu anaweza kuipata. Kila baada ya kuchukua tahadhari sio kila mtu anaweza kuzipata. Na baada ya hapo nilichukua tahadhari kwa sababu nilishaamini kwamba siwezi kuipata baada ya kuchukua tahadhari.
Okay. Wanasema wazee ni watu ambao sio salama sana. Una wakingaji wazee kule nyumbani wenye umri zaidi ya miaka 70 hivi?
Kwanza kutumia juisi ya kwanza wanatakiwa watumie juisi ya wanatakiwa wale matunda ya kila aina. Pia wanapotoka watumie tahadhari kama sisi tunavyozitumia.
Korona ni ugonjwa ambao unaambukizwa na virusi na vinaambukizwa ukiwa unashikana mkono, ukiwa unapiga chafya mbele ya watu, mkusanyiko wa watu.
Sawa.
Ndio.
Na wewe sasa umevaa barakoa ili nini?
Ili nikiwa na nisimwemee mwenzangu wala nisimpigie mwenzangu chafya na kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Unawaambiaje watoto ambao wanakutazama kwa sasa hapa?
Kwa watoto wanaonitazama hapa, nawaambia kwamba wakae umbali wa distance na wasishikane mkono wala wasimguse mwenzake pua wala unyevu ule aliopiga nao chafya.
Ujuzi huu hasa wanafunzi wanapata wapi?
Ujuzi huu wanafunzi wanapata madarasani, pia tunawahimiza waendapo nyumbani kwa taaluma ambayo tunawapatia shuleni namna ya kujikinga na Korona, tunawapa waweze kuwafundisha hata wale wanaowazunguka nyumbani. Hivyo katika taaluma hii tunaowapatia shuleni, pindi tunapofundisha watoto wetu, wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufundisha hata wengine wanaowazunguka.
Na darasani huwa mnawaambiaje kuhusiana na Korona baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia alisema kwamba mikoa Arusha, Mwanza, lakini Dar es Salaam, Dodoma ni kidogo. Arusha hasa ndipo tulipo sasa hivi. Darasani kule huwa mnawaambiaje?
Darasani kwanza tunawashauri waweze kujikinga na kuchukua tahadhari zote, kwani tumeweza kupata taarifa Korona nadhani ni janga, ni ipo katika kipindi cha tatu, na wataalamu wanasema kipindi hichi ni kipindi ambacho ni hatari sana. Hivyo tunawashauri kwa sababu gonjwa hili, hichi kipindi cha tatu kinakumba watoto na watu wazima, kwa sababu tunaishi na watoto sana katika mazingira yetu. Tunawashauri watoto wetu waweze kujikinga na kuchukua tahadhari zote kwa kutumia vitakasa mkono, kuchukua tahadhari zote, kuvaa barakoa, kukaa mita moja na kujikinga na kila mikusanyiko mbalimbali ambayo inaweza kuwaweka katika hatari.
Na vipi ukaji wa madarasani pale, wanakaa kaje? Madawati mmeweka distance, na sijui kama shule hii ni ya bweni pia. Vitanda vile mmeviweka distance hivi kwa ajili ya tahadhari zaidi?
Kutokana na ubora wa madarasa yetu na ubora wa mabweni yetu, kiukweli watoto kwanza katika usalama wa mabweni kuna nafasi kubwa sana ndani ya mabweni kwa sababu mabweni ni bora. Pia katika madawati yetu tumeyapanga mita moja kwa kila mtoto. Kwa hiyo ni rahisi kwa watoto wetu kujikinga dhidi ya Korona.
Okay. Na hapa mna watoto mpaka wale wa sogea hivi kidogo, wale wa baby class, yani wale watoto wadogo hivi. Nao hao mna nani vipi? Kwa sababu pale wale hawaruhusi kuvaa barakoa na nini kulingana na umri wao na vitu kama hivyo.
Kwa watoto wa baby, kwa watoto wale wadogo wa baby class, kwa Kiingereza tunaita baby class. Kwanza kabisa wana walimu ambao ni bora, wamebobea, wanachukua tahadhari wao. Baada ya hapo wanaweza kuwalinda watoto wanaowalea. Kwa hiyo hivyo ni rahisi kwa wale watoto kuwa katika hali ya usalama.
Sawa sawa. Mwalimu, mimi nikushukuru sana kwa hiki ambacho umekizungumza.
Nashukuru pia.
Na unaambiaje sasa wazazi ambao nyinyi mnawafundisha tu wanafunzi hawa, lakini mwisho wa siku wanaenda nyumbani kukaa na wazazi wao?
Kwanza kabisa, kutokana na taaluma watoto wetu wanaopata, wanakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa ile elimu kwa wazazi wao. Yaani unaweza kusema mtoto ambaye anasoma katika shule hii na kwa taaluma aliyopata kuhusu Korona, anao uwezo mkubwa sana wa kumfundisha hata mzazi. Unaweza kusema tumetengeneza madaktari katika shule yetu.